Unaona, unafuatilia.
Ninajifanyia kule mbele.
Hii ni wiki ya pili nafikiri, au ni siku ngapi unatumia?
Ya tatu ete.
Ya tatu.
Ya tatu. Ni siku ngapi jumla ambazo wewe unaamini umetumia dawa ipasavyo?
Yaani
Yaani ni siku,
hapa ni
tuseme ni siku zote tu tangu nimeanza kunywa hizi dawa.
Ulianza tarehe gani na leo ni tarehe gani?
alianza tarehe 24 mwezi uliopita.
Tarehe 24.
Nadhani sisi tulikaa wiki 3 ndo tukaja hapa. Hii wiki ya 4.
Hii wiki ya nne. Wiki ya nne.
Wiki ya 3 sisi ndo tukaja hapa.
Ah, ndo tukapima siku ile. Aha. Okay. Kuna swali lolote la kuniuliza kuhusu mwanzo wa kutumia dawa hadi leo, kuhusu mwili wako hadi leo?
Ndio ndio unieleweshe sasa daktari.
Labda una changamoto ndo nataka nijue una changamoto ipi, labda nijibu au una swali.
Mi nilikuwa nasema kuhusu ganzi, si nimesema?
Changamoto yako ni ganzi tu, na nimejibu ganzi
Eh, hiyo umeniambia.
ni hivyo hizo unazomeza ndio zinasababisha ganzi. Leo nimepata kesi moja, mtu kagombana na madaktari wake. Dunia hii dunia.
Wanamlazimisha anayo
Yeye kakataa kumeza dawa alizokuwa na meza, na akawaambia, wamemfuata saba nyumbani, kaambia tokea nianze kula dawa zenu nilikuwa napata vidonda sehemu ya siri, siwezi kushuka kwenye kitanda, siwezi kazeleza vitu vingi, sasa mpaka tukienda mkojo unatoka povu tupu. Yaani ilikuwa kuna dalili nyingi, ganzi, miguu haikanyagi chini. Sasa nyie mnanilazimisha mimi nitumie dawa zenu, mbona sioni tija yoyote ninayopata? Alafu kwa nini mnanipigia simu kila siku? Mimi ndo nina shida, lakini nyie ndo kila siku mpaka leo mmenijia saba, mnanilaumu kwa nini situmii dawa.
dawa.
Kwa nini? Kuna kitu gani hapa mnacholazimisha mimi nitumie? Na mimi nakuja kwenu kwa sababu mimi ndo mgonjwa, nifanya nije kwenu, lakini dawa zenu zinaniletea mimi shida. Sasa umeweza kugombana, ndo akaniletea hicho kisa. Sasa kwa mfano wewe ni mtoto wa mama hapa, umehangaika, umeona ngoja uje umsaidie mama yako, sawa? Unaona mabadiliko ya bi mkubwa anavyoenda anabadilika.
Yana improve.
Yeye mwenyewe anaona kuna nafuu fulani anapata. Sasa yeye atachagua tu nikatumie dawa ipi
Zipi?
Kabisa.
Sawa.
ambayo maana sio mtoto mdogo utamlazimisha tu kitu ambacho haoni tija yake akitumie.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Yeye mwenyewe ataona, jamani, mimi kutokana na hii hali nikitumia hii napata nafuu, nikitumia hii sipati nafuu. Sasa urahisi yeye mwenyewe atauona urahisi uko wapi, uko wapi.
Kwa
Kwa hiyo nilikwambia siku ile ninachokiona ni mafuta. Tukiisafisha hii damu tutapata kidogo mafanikio mazuri.
sawa kabisa.
Sasa unaona mpaka sasa hivi tuna dakika 4 na dakika na sekondi kama 44. Unaona bado kwa mbali inatafuta kutengeneza neno positive, lakini mstari bado hadi sasa haujawa.
Sawa kabisa.
Unaona haujawa. Na huyu alitakiwa aanze huu mstari wa kwanza kwenye T kabla ya huu wa C ambao ni control inayojulisha kipimo kiko kizima.
Ndo aende.
Sasa kwa mafanikio haya tu, yani kwa maelezo yako, tarehe 20 na ngapi umeweza kutumia dawa
Naanza tarehe 24.
mpaka leo? Ina maana mwezi haujakamilika.
Haujakamilika bado.
Haujakamilika. Ni mafanikio makubwa sana tumeyapata. Hadi dakika 5 bado kipimo hakijatujulisha kama mama ni positive.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo tuendelee kusubiri dakika zingine 5 ka 10 tuone. Kuna imani ile dawa kama utaitumia vizuri, Mwezi mzima mama, neno positive kwake itakuwa halipo.
Okay.
Positive kwake itakuwa halipo.
Oh, namshukuru.
Kwa hiyo hizi dawa kwa mfano zikiisha inabidi tuje tuchukue zingine
Tuangalie hali itakavyokuwa
mpaka wiki ijayo tena.
Jumapili tena, Jumapili nyingine. So dozi ni mwezi mmoja na wiki 2,
Ah,
ndio dozi moja inakamilika.
sawa.
Sasa mwezi haujaisha, haujaisha.
Haujaisha bado.
Tukutane wiki nyingine, kwa sababu kwa mbali sasa hivi unaona kwa dakika 6 hii na sekondi 30 inataka kutengeneza mstari, lakini bado inajivuta.
Eh,
Unaona hapa kuna kawingu fulani kamenyooka hivi.
eh,
Unaona mstari huu bado haujajitengeneza, labda utaanza kujitengeneza kwenye dakika 9 mpaka 10 na kuendelea, lakini acha tusubiri.
haujajitengeneza.
Sasa hivi ni dakika 7 kasoro sekondi 3. Swali ni hilo hilo la ganzi. Una swali lingine? Una kero nyingine? Una
Ni hiyo hiyo tu ganzi ndio inayonisumbua.
hiyo hiyo ganzi.
Kwa hiyo sasa nitumie dawa za nani za kuongeza damu. Mbona damu imekuwa ni ya kubembeleza tu.
Dawa ya kwa wewe ninavyokuona, wewe utumie
Kama ni mboga za majani nakula, matunda nakula.
maji unakunywa kiasi gani?
Uliniambia lita 4.
Hazijafika.
Si ndio natumia sasa, ila ninakojoa sana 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 sana. Kwa nini?
Si unakunywa maji mengi, lazima zile sumu ianze kuondoka. Damu yako ni ngapi? Ndio hiyo hujapima labda wingi wa damu.
Ah, sijapima.
Hujapima.
Sijapima muda mrefu.
Ukipata asali mbichi niletee lita 1 nimtengenezee dawa ya damu. Tofauti na ya miti, kuna dawa nyingine ya damu ya matunda.
Asali mbichi.
Pata lita 1 leta nikutengenezee. Unaweza ukaiacha tu hapa, kesho au kesho kutwa nikakutengenezea, akaja akanywa. Lakini anakunywa glasi moja leo, anaacha kesho glasi moja, lakini siku hiyo damu itafull, itakuwa iko katika level yake. Leo siku anakunywa glasi 3, kwa maana siku moja glasi moja, siku moja glasi nyingine, glasi nyingine, siku 3. Na kama una hela akupimishe PCR, akupimishe viral load, akupimishe kila kitu kama hela anayo. Au nawe kama una hela yako upime. Lakini mimi kuna ugonjwa wako nimebakiwa nadaiwa 2%. Kwa naamini Mungu akituafikisha tena Jumapili nyingine Tutamaliza kesi.
Mm.
Sasa anaweza akaenda kukagua vipimo vingine. Kwangu mimi haina maana, lakini kwako wewe inaweza ikawa na maana na kwa bi mkubwa inaweza ikawa na maana.
Akapime,
PCR na akapime viral load.
lakini baada ya kutumia hii nani.
Hujanielewa nafikiri. Nasema kwangu mimi nimebakizwa na 2% na nazodaiwa katika ugonjwa za kwangu mimi, lakini kwako wewe unaweza ukaenda ukatafuta vipimo vingine kuhakikisha, je, mtu huyu ni mzima au sio?
Hizo za kwako. Ah, nikatafuta kule nje.
Huko nje huko kwenye mahospitali au wapi unapojua wewe, ukaenda kupima,
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
kwa sababu ugonjwa kama sikusahau una zaidi ya miaka 10 na kitu.
Mm.
Unaona, mimi leo sijatimiza mwezi, lakini nimeufikisha 88%, 98%, kwa sababu hadi sasa tuna dakika 12, mstari ule wa kimvuli hakijatimia yote kuwa ni positive.
Najaribu kuchora lakini haujachora.
Aha. Wanazidisha dakika mpaka dakika 15 nione.
Hapo sasa
Ila ukiamka asubuhi si vibaya kula punje moja ya kitunguu saumu.
Mm.
Si vibaya kutengeneza juisi ya kitunguu ukanywa, ujazo wa kikombe ya kitunguu saumu asubuhi.
punje moja.
Lunch ya mchana ukatengeneza juisi ya kitunguu maji ukanywa. Usiku ukanywa juisi ya karoti. Asubuhi punje moja ya kitunguu saumu, mchana juisi ya kitunguu maji kipande kile, unakata kitunguu katikati, hichi kipande utengeneza juisi ndogo kama kikombe cha kahawa unakunywa. Alafu jioni glasi ya karoti unakunywa
Sasa
Hii nani vitunguu saumu kale kamoja tu, kale kamoja
kamoja tu kale, wala sio vingi.
kanatosha.
unakatafuna
Unaweza ukatafuna au ukameza,
ukanywa na maji asubuhi. Unakunywa maji asubuhi.
ukanywa na maji ya asubuhi, ukanywa na maji ya asubuhi.
Nakunywa maji.
Kwa sababu hapa tunachoangalia ni kuisafisha tu damu, sio ugonjwa tena, kwa sababu ungekuwa ugonjwa huu mstari mkubwa uliokuwa huko kwenye C ulitakiwa uwe hapa
Hapo chini kwenye.
kwenye T, kwa sababu huu ndo unaashiria mtu ana ugonjwa kiasi gani. Sasa miaka yote ameishi na ugonjwa, kipimo kiko hivi, maana yake tatizo liko limebakia kidogo sana. Chama kile kipimo cha kwanza sasa hivi tumeadvance kwa asilimia kubwa sana.
Sawa.
Okay, nimezidisha mpaka dakika 14, nasubiri dakika moja ili tuagane.
Wakati juzi ile wiki iliyopita ilienda haraka zaidi.
Hata hichi kimekwenda zaidi na kimekuwa kisafi zaidi. Kimekuwa kisafi zaidi. Naweza nikakutumia video nikiwa huko juu kuna MB, ukanitumia message nikakutumia ukaona mwanzo, umeona imekwenda mpaka imefika pale. Na ile tusema ni ule uelewa, unajua hata mwalimu anafundisha watu sio wote mnaelewa sawa. Kwa sababu kabla ya kufika kule ilitakiwa ikwame kwanza hapa, ya itoe taarifa kama mtu ni mgonjwa au si mgonjwa. Kwa sababu hapa ndio kwenye dawa.
Ianze kusoma hapa.
Nianze kusoma kwanza hapa.
Sawa.
Lakini hapa ikusoma mpaka kwenye dakika 8 ndio imeanza kutoa alama ya kivuli. Dakika 11 ndio imeanza kuchora kimvuli cha mstari. Na dakika 15 ndio kimvuli kimepatikana na chenyewe kukamilika.